يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ndugu mpendwa mtazamaji, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii ndugu mpendwa mtazamaji kukukaribisha katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ijumaa. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada, mwaka wa 1443, sawia na tarehe ya kizungu tarehe 10 mwezi wa Juni mwaka wa 2022. Ujumbe wetu wa Ijumaa, ndugu mpendwa mtazamaji, ni huu ndio moyo wenye maradhi. Ni moyo gani huo ambao kwamba ni wenye maradhi? Atusimulia Sheikh Al-Allama Rabi' bin Hadi Al-Madkhali katika kitabu cha Asnaful Qulub safha ya 14. Ana maneno mazuri ataka kutueleza kuhusiana na huu moyo ambao kwamba ulio na maradhi ni moyo gani? Asema Sheikh Al-Madkhali rahimahullah, idha raaita nafsak, utakapoiona nafsi yako, idha raaita nafsak, utakapoiona nafsi yako, tarfudhu lhaq, inakuwa ni yenye kukataa haki. Nafsi yako inakuwa ni yenye kukataa haki. Wakati gani? Idha jaa min jihati almuayyan, hiyo haki ambayo kwamba ulioambiwa ikaja katika upande wa pili, bimaana ndugu yako akawa ni mwenye kukunasihi, akawa ni mwenye kukueleza kwamba jambo hili ni haki kulifata, lakini ukamwangalia huyu aliyekwambia ukasema hawa ni wale wenye vikanzo vifupi, ukawa ile haki ambayo kwamba anayokwambia ukaikataa. Asema Sheikh Al-Allama, idha raaita nafsak, utakapoiona nafsi yako, annaka tarfudhu alhaq, unaikataa haki, ukiletewa haki unaikataa. Kwa sababu gani? Hasa idha jaa min jihati muayyan, itakapokuja ile haki, utakapoelezwa ile haki, ukamwona yule aliyekwambia maneno kama haya ya haki ni ya upande fulani, ukawa ni mwenye kuikataa haki kama ile. Kisha akaendelea kusema watakbalu lbatil, na ukaikubali jambo ambalo kwamba ni la batil. Idha jaaka min jihati lmuayyan, ile batil ambayo kwamba ulioambiwa ikaja sehemu fulani, bimaana yule aliyekwambia yuko katika upande wako. Midhali sharifu fulani ndio amesema jambo kadha kadha kadha, na ukiangalia kisheria jambo lile ukaliona kwamba ni la batil, lakini wewe ukaona ya kwamba midhali mtu wangu, mtu wa upande wangu, mtu ambaye kwamba niko na yeye katika madhehebu moja, basi ninaifata, sawa ni ya ukweli au ni ya haki, mimi naifata. Watakbalu lbatil, ukaikubali jambo la batil. Tamam. Idha jaa min jihati muayyan, itakapokuja sehemu ambayo kwamba ni muayyan, sehemu ambayo kwamba ni upande wako. Kisha akasema watajaluhu alhaqa, lile jambo la batil ambalo kwamba lililoelezwa katika upande wako ukalifanya kwamba ni la haki. Mathalan, allana fulani akasema kwamba jambo hili lafaa, Na tukiangalia sheria, sheria inasema kwamba halifai. Wewe ukaikataa hii sheria ambayo kwamba ni qala Allahu qala Rasul, ukamfata yule allana, midhali yeye amesema yeye ni sharifu wangu, mimi namfata yeye, ukalifanya lile batil kwamba ni la haki. Basi asema fa inna nafsak, basi akasema fa'lam, basi jua ya kwamba anna qalbaka maridh, kwamba moyo wako ni mgonjwa. Akasema fa'lam anna qalbaka maridh, fahamu ya kwamba moyo wako ni mgonjwa. Ndugu mpendwa mtazamaji, huu ndio moyo ambao kwamba wenye maradhi. Bimaana mtu akakuletea haki akakwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza nguo zetu ziwe ndefu, ziwe ndefu. Wewe ukaona ah, yule ni Wahabi aliyesema haya maneno, ukaikataa haki kama ile, sababu aliyesema ni nani? Ni Wahabi. Kisha akaja Allana akazungumza jambo la batil, ah, huyu ni mrengo wangu, huyu ni shekhe wangu, huyu ni mwalimu wangu, alivyosema ndilo hilo hilo, na ukaliona kwamba ni la batil, leo ukalifanya kwamba ni la haki. Fahamu ya kwamba moyo wako una maradhi. Allah atuepushe na mioyo yenye maradhi. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.